Mtazamaji wa M15 TV, mbele yako ni staff wa kikosi cha Simba ambao mara baada ya kufanya ubaya ubwela ndani ya kisiwa hiki chenye marafu ya karafuu, marashi ya karafuu Zanzibar, tayari wameshafika, wako tayari kufanya yale ambayo wao yaliwaleta hapa, ikiwa ni pamoja na kurejea Dar es Salaam kujiandaa na mchezo mwingine ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji. Na tizama, naweza kusema viongozi wa benchi la ufundi wameshaanza hapa kwa ajili ya safari ya kurejea Dar es Salaam rasmi, na tayari naweza kusema hivyo kwamba muda umewadia, na pia ikumbukwe boti hii Simba wanayo leo ni mashabiki baadhi ambao walikuwepo kwenye mechi hii katika uwanja huu Amani. Kwa hiyo na mbele yako kama unavyotizama, huyo ni meneja Patrick Loemam, meneja wa klabu ya Simba Sports Club. Nyuma yake kama unavyotizama yuko kocha Davis Fadlu pamoja na wasaidizi wake ama benchi la ufundi likiwa limekamilika kama jinsi ambavyo unatizama. Hawa hapa tayari wanarudi, lakini ona Suleiman Matola, mmoja kati ya makocha ambao wako hapa kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports, kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia kama jinsi ambavyo kimepangiliwa. Na ikumbukwe mchezo huu dhidi ya Azam ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ambao umekuwa ni mchezo muhimu zaidi kwa Simba mara baada ya kuondoka na ushindi wa goli 2-0 na kuondoka na alama zote tatu. Simba mpaka sasa sogea mpaka nafasi ya pili ya Azam Football na ile tusubiri kuona je, Simba tamaliza shinda mchezo atakuwa ongoza ligi kwa ya takriban alama 14 mpaka sasa Simba Sports ana alama 10. Kwa hiyo tusubiri kuona kila kitu kinakwendaje, na Simba cheza michezo mitatu, kwa hiyo wachezaji kwa mbali ndo hawa hapa wanakuja na wanalakiwa na idadi ya mashabiki wako hapa pamoja na wasafiri ambao wako hapa bandarini, yote na yote kwa ajili ni kuweka sawa mipango yao, na tunamuona mchezaji wa kwanza kusogea hapa ni Kibu Prosper Kibu D mkandaji, tayari ameshafuata hapa, yuko ameambatana pia na Steve Desse Mukwala striker, anasema linafunga wa Alon ni miongoni mwa wachezaji ambao wako hapa tayari anajiandaa kwenda kufanya ule ubaya ubwela ambao wamekusudia kufanya msimu huu. Kwa hiyo tusubiri, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea zile ripoti na matukio hapa M15 TV. Tutakuwa nao sako kwa bako kwamba kuhakikisha kwamba tunakuletea zile ripoti zote ambazo endelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Club, na tunamwona Debora Fernandes Mavambo akiambatana na Pinpin Camara Spider, wenyewe wanamuita hivyo. Kwa mbali wanawasili wakiwa na tabasamu la hali ya juu kabisa. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba mipango inakwenda kuwekwa sawa, lakini Hamza naye huyu hapa beki kisiki kweli kweli ambaye amekuja kuzisuuza zile nafsi za mashabiki wa Simba Sports. Kama una pale huyo mara kama Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo mipango inakwenda kuwa sawa sawa kama jinsi ambavyo nimetangulia kueleza hapo. Kwa hiyo na shangaa pale captain huyu ni captain wa klabu ya Simba Sports, lakini ni mmiliki ndo mkurugenzi mkuu hii ya M15 TV, jezi nambari 15 kwa takriban miaka 10 na maglasi yakiwa yametaradadi pale akiambatana na Edwin Balua. Kwa kila kitu kinakwenda kama jinsi ambavyo kimepangwa, na imekuwa ni utaratibu wa vilabu. Yuko Joshua Mutale naye yuko hapa, lakini kwa mbali namuona Valentin Nouma Abu Shamu miongoni mwa wachezaji tayari kwa kile kitu kinakwenda sawa, ni utani wa hapa na pale, lakini Simba wako hapa, lakini Fabrice Luamba Ngoma mfungaji wa goli la pili kwa upande wa Simba Sports Club na akiwafunga mara ya pili mfululizo, mara ya pili mtawalia yuko hapa naye, lakini pia amepatana na Awesu Charles Ahoua, naye pia kwa mbali namuona Miraji mara moja naye ametia kambi na chama lake, amekuwa amekula uzi wake pale wa blue. Tunamuona nyuma ya Karaboue Chamou. Dhahiri shahiri kwamba watu wanapenda kiukweli. Kwa hiyo hapa jamani, watu wanaopenda Simba yao. Kwa mbali pia tunaona kapu la magoli liko pale kwa ajili ya mipango, kila kitu kinakuwa. Kwa hiyo tusubiri kwamba tuone kwendaje kwa upande wao, lakini Leonel Ateba naye yuko hapa, mfungaji wa goli la kwanza, striker ambao lilifanya mambo makubwa sana ya Simba Sports. Mzee Saidi anacheka, ana enjoy kuiona Simba yake katikati ya wachezaji. Ni ufahari kiasi gani? Tutapata nafasi ya kuongea naye Mzee Saidi, ana enjoy kiasi gani? Yuko pembeni ya Awesu Awesu, anasalimiana pale ana enjoy. Naam, kuacha endelee kutizama kile kinacho bandarini. Sio mwaka 2500 ndio maana.
Diego bado mnaripoti.